Kwa majina naitwa Arnold Edison Ndeni. Kwanza kabisa nimefurahi. Naamini kiujumla wananchi wa Irungu tumefurahi kwa sababu hatujawahi fikiwa na mbunge kwa live hivi kuona kwamba anashughulikia shughuli za maendeleo. Ni jambo la kushukuru kwanza. Lakini cha pili niseme tu kwamba kama alivyosema mwenyekiti wetu, daraja hili limetusumbua sana kwa sababu lilijengwa na wananchi, lakini mwisho wake mbinu zetu za miundombinu ilifikia hapo. Lakini kufikia mpaka kufika hivi, tunaamini mbunge na naibu wetu spika wa bunge, daraja hili tunaamini kufika kwake tu daraja limeshajengwa. Yaani mimi sina wasiwasi. Sambamba na hilo niseme tu kwamba tunamshukuru diwani, tuko pamoja naye na mwenyekiti pamoja na serikali kiujumla. Lakini mbunge tunaomba usituchoke kama hili likaonekana limejengwa daraja, kwa sababu tuna imani litajengwa. Bado mbele yetu huku kuna mito inatusumbua. Kuna daraja lingine serikali tupatia msaada tena likamomonyoka. Ila zinazoendelea huko mbele ni daraja ambazo zimewekwa za mbao za magogo. Kwa hiyo tunaomba tu usituchoke. Kama hili Mungu akatusaidia ukaanza na hili, basi mengine utaona namna tena utakavyoendelea kutusaidia wanamtaa wa Irungu. Tunakushukuru sana kwa ujio wako, lakini zaidi nishukuru uongozi wa kata na wa mtaa. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Jacob Mwamanga. Mimi ni kaimu meneja TARURA Mbeya Jiji. Tatizo la hili eneo hapa kwenye daraja tulishapata ripoti na timu ya wataalamu ilishakuja ikafanya tathmini na kuangalia kitu gani ifanya, suluhu gani ifanyike hapa. Suluhu ya hapa ya kudumu ni kujenga daraja kubwa. Mtaona kwamba hapa njia yote ya udongo ile pale chini ni njia ya maji. Kwa hiyo yale maji yamepewa mdomo mdogo wa kalavati pale chini kupita. Hivyo basi maji yakija kutoka kwa wingi kutoka huku juu yanapata kizuizi, ndio maana mmomonyoko unaendelea taratibu. Kwa hiyo baada ya kutathmini tukaona kwamba suluhu ya kudumu hapa ni kujenga daraja kubwa, kwa kitaalamu tunaita reinforced box culvert ya mita 13, ambao mdomo utakuwa mkubwa na maji yatakuwa yanapita chini. Hata ikitokea kwamba maji yale ya mvua yamebeba mawe na miti kutoka juu, yatakuwa yanaweza kupita pale chini vizuri bila ya kuzuia. Kwa hiyo ni suluhu ya kudumu. Sasa na tumesha tathmini na tumesha fika hatua ya kuiombea fedha ili tuweze kuja kutekeleza hii. Lakini kitu gani kifanyike katika wakati huu? Maana huu ni msimu wa mvua. Sasa tuta kuja na timu ya wataalamu, nafikiri baada ya kikao hiki kuja kujaribu kuangalia kitu gani kifanyike ili wananchi hapa wasipate shida hasa kipindi hiki cha mvua. Na option ambazo naweza nikataja za haraka haraka za suluhu ya muda mfupi wa kipindi hiki cha mvua. Ya kwanza tunaweza tukafikiria kutengeneza kitaalamu tunaita road diversion. Road diversion ni mchepuo ambao tunaweza tukatengeneza aidha upande huu kwa kuangalia kutathmini ili angalau tukapunguza mteremko, angalau magari yaweze kupita na wananchi waweze kupita kwa usalama angalau kwa kipindi hiki. Au pia tunaweza tukafanya option nyingine ya pili, nayo ni ya muda wakati tunasubiri daraja hilo la kudumu. Hii ya pili ni kutengeneza upande huo mmomonyoko, tukatengenezea gema tunaita gabion. Gabion ni ile mawe ambayo mtakuwa mmeona sehemu tumejenga na kuwa ni mawe yamewekwa ndani ya senyenge, maboksi ya senyenge. Ile inazuia ule udongo kuendelea kumomonyoka, alafu tukaujaza angalau kwa msimu huu hapa papitike. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi katika msimu huu wa mvua tutakuja tujaribu kutathmini kuona kitu gani tufanye angalau waweze kupitika wakati tunasubiri fedha kutoka serikali kuu tuweze kujenga daraja kubwa la kudumu na liweze kutusaidia wote.
Siku ya leo tumefika hapa baada ya kupata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Iziwa Kwamba kuna daraja huku baada ya mvua kuanza kunyesha linataka kubomoka. Kwa hivyo tumekuja hapa na mkurugenzi wa jiji, lakini tumekuja pia na wataalamu wa TARURA ikiwa ni pamoja na kaimu meneja wa TARURA wa wilaya hapa ili tuweze kuangalia hali halisi ikoje. Na sasa tumejionea hali halisi, na kama alivyosema kaimu meneja ni kwamba wao watakachofanya sasa watakuja hapa na wataalamu kwa haraka, na anataka kuamini kwa sababu leo ni siku ya Jumatatu, kwa sababu na sisi tutakuwa karibu nao tukifuatilia. Naamini wiki hii watakuwa wamemaliza hiyo tathmini, alafu tuone ni wapi ambapo tunaweza kusaidiana ili wananchi wa kata hii ya Iziwa wapate mawasiliano, kwa maana ya kwamba kati ya mtaa wa Ilungu na mitaa mingine kama huu wa Mbande na mitaa mingine inayoendelea huko mbele, kwa sababu mashamba mengi ya wanaiziwa yako Ilungu. Sasa daraja hili likikatika itakuwa mtihani mkubwa. Hili lililopo sasa walitengeneza wananchi wenyewe, na unaweza kuona walitumia nguvu zao sawa, lakini hakukuwa na utaalamu, na ndio maana imeziba sehemu kubwa ambayo maji yangeweza kuwa yanapita. Lakini niwapongeze wananchi kwa sababu walichukua hatua, waliona sasa hapa wacha tujiongeze. Kwa hiyo ninawapongeza kwa hatua waliochukua, lakini kwa sasa tumefika hapa na tutachukua hizo hatua sasa za kitaalamu kama alivyosema kaimu manager, ili wananchi mawasiliano yasikatike kipindi hiki cha mvua. Tunatamani waendelee na kilimo, lakini pia yale mazao ambayo yanavunwa sasa hivi na yenyewe yaendelee na biashara, na hivyo yasikatike mawasiliano. Kwa hiyo niwashukuru pia TARURA kwa ushirikiano, maana tungeweza kusema daraja limekatika wakasema na sisi tunaenda sehemu nyingine. Tunawashukuru TARURA kwa mawasiliano, kwa mahusiano mazuri ambayo yapo mpaka sasa, na naamini tutaweza kushirikiana katika hii wiki. Nadhani watakuwa wamemaliza tathmini na pengine katika muda mfupi ujao sasa watakuwa wametushauri kwamba ni nini watakachofanya hapa, na sisi tutashirikiana nao. Kama kuna mahali ambapo watakuwa wanapata changamoto, tutajitahidi tufanye nao kazi kwa karibu. Lakini pia tumshukuru mkurugenzi wa jiji, na yeye amekuja hapa ili kama kuna changamoto zozote basi anakuwa na yeye ameziona na ameona wananchi wake huku namna ambavyo watapata changamoto kama hili daraja halitakuwepo. Kwa hiyo pia niwashukuru wananchi kwa uvumilivu wao katika kipindi hiki, na niwaombe tuendelee hivyo, na kwa namna mlivyojitokeza hapa, litakapotokea sasa jambo la kuja kufanya hapa kwa hiki kipindi cha mpito, mjitokeze hivi hivi tuje tushirikiane hapa, mmoja ashike mti mwingine ashike pale, basi ili zoezi liwe rahisi kwa wenzetu wa TARURA badala ya kuachia wenyewe, kwa sababu kipindi hiki watakuwa hawajengi lile daraja kubwa la kudumu, kwa sababu tunataka zoezi hili lifanyike mapema kipindi hiki hiki, na sisi hatuko katika mazingira ya kujua kwa sasa kama fedha hizo za daraja kubwa zipo ama hazipo, na hata kama zipo hatutataka mawasiliano yakatike kwa sababu tu kuna hela zitakuja kwa ajili ya kujenga daraja kubwa. Tunahitaji hilo zoezi lifanyike mapema na tutaendelea kutoa ushirikiano. Basi watakapomaliza tathmini mtatusikia, na nyie msiache kujitokeza ili tushirikiane katika hii kazi kama mlivyoshirikiana huko mwanzo nyinyi wenyewe, na sasa tumekuja na sisi kutia nguvu, tushirikiane ili daraja letu likae vizuri.
Jina naitwa Tabia Nkembo Mbojera, mkazi wa Iziwa Ilungu. Tunashukuru maana kiongozi wetu, mbunge wetu kuja kutufikia, na sisi wanawake wenzie tunashukuru, na tulivyomchagua tunashukuru kwa yote atutendee tunayotaka. Kwa mengi siwezi nikazungumza, pamoja na wenzio waliokuja wote tunashukuru walivyotufikia, kwa maana hatuna mengine ya kusema ila tutendee tunayotaka.